Sasa live kabisa baada ya vita kati ya wawekezaji wawili hapa tunazungumzia Mohamed Dewji kwa upande wa klabu ya Simba na huku GSM Ghalib Saidi Mohamed kwa upande wa klabu ya Wananchi. Kila mwekezaji anataka kuweza kuweka donge nono kwa ajili ya dabi ambayo bila shaka itakuwa ni tarehe 19, ambapo nafikiri kwa ile siku ambayo ya siku ya Jumamosi, ambapo kila timu inajiandaa vyema na kila mshabiki pia amekuwa akiandaa kisaikolojia akili yake kuweza kuingia katika mtanange bora kabisa dabi ndani ya msimu huu wa 2024 2025. Je, kwa upande wa klabu ya Simba atachomoka ama kwa upande wa klabu ya Yanga vile vile, je, na yeye atachomoka? Sasa hapa unaambiwa kabisa kwamba kilichoahidiwa kwa klabu ya Simba, Mohamed Dewji ameweza kuweka zaidi ya shilingi milioni 500 endapo klabu ya Simba itaifunga klabu Yanga na kuchukua alama za pointi 3, ikiwa ni kama bonasi kubwa kabisa ya kuendelea kuhamasisha klabu ya Simba kuweza kuchukua ubingwa msimu huu wa ligi 2024 2025. Huku unaambiwaje, Ghalib Saidi Mohamed na yeye ameweza kuongeza shilingi milioni 200 ambapo ameweza kuweka ofa kwa shilingi milioni 700 huku akiendelea kuihamasisha timu yake na akiwa anaamini kabisa kwamba yote yanawezekana. Ukisikia uso kwa uso, yani wote wanashindana ni kwa ajili tu ya ule uhamasishaji ndani ya klabu hizi mbili, kwa klabu ya Simba na huku klabu ya Wananchi. Sasa licha ya kwamba kila mshabiki naye pia amekuwa akizungumza kwa upande wake na akijaribu kuangalia kabisa kwamba klabu ya Simba kwa renki iliyofikia, kwa hatua inayoendelea kuwa nayo, basi kama itapata formation na itapata connection nzuri na muunganiko wa kueleweka, basi katika msimu unaokuja katika klabu ambayo inaweza ikawa ni tishio kubwa sana barani Afrika, basi ni klabu ya Simba. Huu ni ukweli usiopingika, licha ya kwamba klabu ya Yanga kama ni kujitafuta, wamejitafuta katika kipindi ambacho na wao pia walikuwa wakisaka na wakitafuta nafasi ya kuweza kujiunda na kutengeneza formation ya timu yao, lakini hatimaye mambo yamekaa sawa sawia, na sasa hivi tukizungumzia klabu ya Wananchi, klabu ya Da Young African, ukisikia Young Boys ama Jangwani Boys, basi wameweza kujipata na kila moja amekuwa akizungumzia vyema kabisa klabu ya Wananchi. Sema kwa upande wa kutoa ushauri maoni, nafikiri ni swala zima la kuweza kuangalia kwamba je, kila mmoja aweze kutetea upande wake na atatoka tarehe 19 kwa mpango gani? Unahisi ni mpango gani, ama itakuwa ni fikra gani, ama ni objective plan gani ya kuweza kumsaidia kocha aweze kutoboa tarehe 19 kwa pande zote mbili?